Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Clatous Chota Chama pamoja na Clement Mzize, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa inasema, kwani nyinyi mlitakaje Ihefu yaitibulia tena Yanga Afrika, kazi ipo Geita. Katika ukurasa pili, ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga ikikubali kichapo cha goli 2-1 pale pale ambapo unbeaten yao iliweza kuharibiwa, ndipo ambapo jana iliweza kupoteza magoli 2-1 dhidi ya Ihefu FC, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Ihefu FC kwenda kidedea kwa uongozi wa goli 2-1, na tutaichekea ashtukia jambo, huku wanne waitikisa Coastal Union. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngoje tuwaonyeshe Brazil Minziro watambiana, ngoje tuwaonyeshe Brazil na Minziro watambiana, huku Tanzania Prison kumkaribisha Simba Sport Club katika uwanja wa Sokoine pale Mbarali jijini Mbeya, pale Sokoine jijini Mbeya katika mchezo ambao utachezwa majira saa 10 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ukizidisha fimbo umezingua. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal wamvaa Arteta kisa Saka. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Rais wa TFF pamoja na Waziri wa Michezo, na habari hii inasema Majaliwa fungua uraia pacha AFCON 2024, Majaliwa fungua uraia pacha AFCON 2024, huku Yanga ya peta Mbarali, Yanga ya tepeta Mbarali ya kubali kichapo tena Simba Prison hapatoshi Sokoine. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika mchezo hapo jana Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa raundi ya 4 ambako Dar es Salaam Young Africa imeweza kukubali kichapo cha goli 2-1. Wale wale ambao waliweza kuharibu ni beaten ndio hao ambao wameweza kuibuka na ushindi na kuibuka mbabe katika mchezo hapo jana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya Arteta hofia afya ya Saka. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Clement Mzize, mchezaji toka Dar es Salaam Young Africa, yupo Juma Nyoso, mchezaji kutokea pale kunako kikosi cha Ihefu, na habari hii inasema Ihefu yaiziba mdomo Yanga, Ihefu yaiziba mdomo Yanga, yaicharaza goli 2-1 pale katika uwanja Mbarali, pale ambapo shughuli iliweza kuharibiwa mwaka jana, ndipo ambapo wameweza kuendeleza walichokifanya mwaka jana. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kagera Sugar na Namungo watoa sare ya goli 1-1, huku Bangala aumia mechi na Dodoma Jiji arejeshwa Dar es Salaam Fasta kuweza kupata matibabu. Tanzania Prison kuweza kumkamia Simba Sport Club katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi hiki cha Ihefu FC katika mchezo hapo jana, na habari hii inasema Ihefu yaichapa tena Yanga goli 2-1, huku Kagera Sugar na Namungo wamtoka Suluhu katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti La Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Mohamed Baka, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha Ihefu FC, na habari hii inasema ni pagumu Ihefu kama kawa, Yanga yaikazia Prison Simba ni suala la muda leo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia atimiza ahadi ya milioni 500 kwa Taifa Stars, huku habari nyingine katika gazeti hili ikiandika Liverpool West Ham uwanja leo ligi ya Europa, na bodi ya wafungaji uwanja, bodi yafungia uwanja wa CCM Kambarage, na Saka azua hofu Arsenal. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikiliweka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, yupo Clement Mzize sambamba na mchezaji wa kikosi cha Ihefu FC katika mchezo hapo jana ambako Dar es Salaam Young Africa iliweza kukubali kichapo cha goli 2-1, na habari hii inasema Ihefu yaiumiza Yanga, Ihefu yaizimia Yanga. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa atoa maagizo maandalizi ya AFCON, huku Robertinho atekeleza nguvu Prison. Robertinho aelekeza nguvu Prison. Nchi sita wenyeji wa kombe la dunia 2030. Kamati za andaa uchaguzi wa wakati. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Ihefu FC akimponyoka mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa katika mchezo ambao uliweza kuchezeka hapo jana, na Ihefu FC ikaweza kuibuka na ushindi mbele ya miamba ya soka bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, bingwa.